Na ripoti inatokea hapa katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, ambapo Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso siku ya jana ameweza kuwasilisha bajeti yake ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2026/27, na leo wabunge wameendelea kuijadili kwa kutoa maoni yao kuhusiana na bajeti hiyo. Na hawa ni baadhi ya wabunge nje ya viwanja vya bunge hivi wakizungumza kuhusiana na bajeti hiyo, lakini pia ndani ya bunge pia tunapata kuwatazama nao baadhi yao wakitoa maoni yao.
Mitambo ya kuchimba visima, gharama za kukodisha mitambo ile ni kubwa sana. Kuna wakati mbunge anatamani atoe fedha hata ya mfuko wa jimbo kusaidia kuchimba visima, lakini gharama za kukodisha mitambo ambayo tumepewa sisi wenyewe ni gharama kubwa sana. Niombe muipitie gharama hizi ili ziweze kuwanufaisha wananchi. Tupo tayari sisi kuwasaidia wananchi kwa kuunga juhudi kama wadau, lakini gharama za kukodisha mitambo imekuwa mikubwa, wakati mwingine tunashindwa kufikia malengo yetu. Mheshimiwa Waziri, niombe lingine ambalo nafikiri unaweza ukalifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba miradi kama nilivyosema, miradi yote ambayo tayari Daktari Samia alitoa fedha ipo kwenye maeneo mbalimbali, tuhakikishe miradi ile inakamilika na inatoa maji. Ikikubidi na ikikupendeza, Mheshimiwa Waziri, hakikisha miradi ile ya zamani kwanza inakamilika kabla hatujaanzisha na kufufua miradi mpya, kwa sababu kama miradi ya zamani tayari ipo, daktari ameweka fedha, lakini wananchi hawanufaiki na miradi ile. Ukianzisha mradi mpya na wakati mradi wa zamani bado haujanufaisha wananchi, tutakuwa hatujafanya jambo la busara, kwa sababu sasa baadaye tunakwenda mbele na tunarudi nyuma, na matokeo yake ndio maana ukisema asilimia za upatikanaji wa maji bado tunaonekana tuna changamoto kubwa sana. Mimi nikuta
Waje na TEHAMA, watumie matumizi ya TEHAMA kisawasawa kuhakikisha tunadhibiti upotevu wa maji. Tunaweza tukawa na sensors, zile sensors zitatusaidia ku alert pale unapokuwa imetokea upotevu wa maji mahali fulani. Kuna leakage kwenye pipe, kwenye bomba, basi zile sensors zinatusaidia. Kwa mfano, mimi na mwekezaji wa kiwanda cha sukari pale Mwisraeli kwenye jimbo la Kasulu vijijini. Yule mwekezaji anatumia sensors kudetect leakage za maji. Lakini pia anatumia zile sensors kudetect ukavu wa maji kama shamba linahitaji kumwagiliwa. Kwa hiyo tunaweza tukaadopt teknolojia kama ile pale kwenye taifa letu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye kucontrol upotevu wa maji. Lakini pia nimeshauri pia watumishi wetu wa idara ya maji wawe active. Kwa sababu kuna maeneo mengine unakuta ni leakage tu kidogo kwenye barabara imepasuka, lakini unakuta yale maji yanatiririka zaidi ya wiki mbili, wiki tatu yako yanatiririka, bado hatua hazijachukuliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pamoja na mambo mengine pia kuna uzembe. Ni kweli kuna uchakavu wa miundombinu mingi ya maji ambayo imetekelezwa, ambayo maanake ilianzishwa miaka mingi kidogo. Kuna miradi mingine mpaka ya miaka 70. Kwa hiyo miradi mingine imechoka. Lakini pamoja na hivyo lazima tuwekeze nguvu pia kuwa active. Kuna changamoto nyingine unakuta yani ni ndogo tu ambayo mtumishi akienda pale hata kifunga mpira tu kwa hatua ya dharura maji yanaacha kupotea. Kwa hiyo ni